Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha katika hafla hii ya uchukuaji wa fomu za uteuzi za mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imepokea barua yenye kumbukumbu namba NLD mkwaju Zanzibar mkwaju 02 ya tarehe 22 Agosti 2025 inathibitisha kuwa ndugu mgombea Mfaume Hamis Hassan kuwa mgombea aliyeteuliwa na chama chake cha NLD. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia barua hiyo leo mgombea amefika katika afisi ya Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya kuchukua fomu ya uteuzi ambayo inatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kukaribisha rasmi ili uendelee na hafla hii muhimu kwa kutoa maelezo mafupi kwa mgombea juu ya utaratibu wa ujazaji fomu na baadaye kumkabidhi mgombea wa CCM, mgombea wa NLD mkoba wa fomu ya uteuzi. Karibu sana.
NLD mkwaju Zanzibar mkwaju 02 ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2025 inayothibitisha uteuzi wako wa kugombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha NLD. Tume ya Uchaguzi inakupongeza kwa uteuzi huo na ipo tayari kupatia fomu ya uteuzi ambayo inatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 46 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 mwaka 2018. Mheshimiwa mgombea, baada ya kukamilika hatua hii ya uchukuaji wa fomu ya uteuzi na iwapo utakamilisha masharti ya kisheria yaliyowekwa katika fomu hiyo, itakuwezesha kuteuliwa kwa mgombea kiti cha rais wa Zanzibar kwa kupitia chama chako cha NLD. Mheshimiwa mgombea, hivi punde nitakukabidhi fomu ya uteuzi ya mgombea kiti cha rais, fomu UR namba 3A yenye seti tatu ambazo utatakiwa kuzijaza kwa usahihi. Fomu hii itakuwa na sehemu nne kama zifuatavyo: A, maelezo binafsi ya mgombea; B, uthibitisho wa sifa za mgombea; C, uthibitisho wa wadhamini wa mgombea na D, matumizi ya afisi. Mheshimiwa mgombea, fomu hiyo itaambatanishwa na nyaraka zifuatazo. Ya kwanza ni fomu ya orodha ya wadhamini, fomu OR namba 4A, ambayo itahitaji wadhamini wasiopungua 200 kutoka kila mkoa kwa mikoa yote mitano ya Zanzibar kama inavyoelekezwa katika kifungu cha 48 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 mwaka 2018. Wadhamini hao pia wanatakiwa wawe wanachama wa chama chako na wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Ya pili ni fomu ya hati ya kiapo ya mgombea kiti cha rais, fomu KR namba 5A kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu cha pili C cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 mwaka 2018. Kupitia fomu hiyo unatakiwa kula kiapo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar kuthibitisha maelezo yaliyotoa katika fomu hiyo. Fomu ya tatu ni fomu ya tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi ya mwaka 2025, fomu namba TMU 01 kwa mujibu wa kanuni ya 13 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za maadili ya mwaka 2025. Fomu ya nne ni fomu ya tamko la kutojihusisha na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, fomu namba TMU 02 kwa mujibu wa kanuni ya 14 kanuni ndogo ya pili B ya kanuni za maadili ya mwaka 2025. Mheshimiwa mgombea, ni matumaini yangu kuwa utaijaza fomu hii kwa kuzingatia orodha ya ukaguzi, yani checklist iliyoambatanishwa pamoja na fomu husika ili kujiridhisha kuwa umejaza kwa ukamilifu na kwa usahihi. Naomba nikuhakikishie kuwa ofisi ya Tume iko tayari kutoa msaada wa kitaalamu unaohitajika wakati wa kujaza fomu hiyo. Mheshimiwa mgombea, naomba nitoe wito kwako kuzingatia muda wa mwisho wa urejeshaji wa fomu ambao ni saa 10 kamili jioni ya tarehe 10 Septemba 2025. Hata hivyo, itapendeza iwapo utarejesha fomu hiyo kabla muda huo ili tume ipate fursa ya kuipitia na kujiridhisha nayo. Mheshimiwa mgombea, wakati wa kurejesha fomu unatakiwa kuiambatanisha pamoja picha tatu zenye ukubwa wa postkadi, yani 3x4, zilizopigwa si zaidi ya miezi mitatu. Aidha, unatakiwa kuambatanisha fomu hiyo na stakabadhi ya malipo ya dhamana ya shilingi milioni 2 kama ilivyoelezwa na kanuni ya 17 kanuni ndogo ya pili a ya kanuni za uchaguzi ya mwaka 2025. Dhamana hiyo itarejeshwa endapo utashinda au utapata asilimia 10 ya kura halali zilizopigwa. Mheshimiwa mgombea, baada ya maelezo hayo mafupi, sasa nipo tayari kukabidhi mkoba wenye fomu za uteuzi wa mgombea kiti cha rais wa Zanzibar. Mheshimiwa mgombea, karibu sana.
Kura haki yako, amani wajibu wako.
Mimi naitwa Mfaume Hamis Hassan, ni mgombea wa urais wa kiti cha mgombea wa urais wa Zanzibar, na iwapo wananchi watanipa ridhaa ya kunichagua kuwa rais wa Zanzibar ndani ya siku ya 100, nitahakikisha kwanza naunganisha Wazanzibari wote, sababu nchi yetu ya Zanzibar kidogo imejigawa sasa hivi. Nitahakikisha naunganisha. Alafu cha pili, ajira kwa vijana wetu. Tatizo kubwa sana ni ajira, na hilo nitahakikisha nalitatua. Cha tatu, elimu. Elimu Zanzibar imeshuka sana, na hilo nitahakikisha ndani ya miezi 3 hiyo ajira nani elimu Zanzibar inakuwa inapanda juu. Cha nne ambacho ndio kipaumbele changu kikubwa sana, udhalilishaji. Zanzibar udhalilishaji umekithiri, na awamu iliyopita ile nilisema nitakapochaguliwa kuwa rais wa Zanzibar nitatokomeza udhalilishaji. Kwa bahati nzuri kura hazikutosha. Sasa hivi nikichaguliwa tena nasema udhalilishaji naukomesha kabisa Zanzibar, kwa sababu nayo ahadi ya kukomesha udhalilishaji.
Jambo la kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia siku ya leo nikawa na afya njema na kuja hapa kuchukua fomu ya kugombea urais. Sasa hivi kinachofuata ni kwenda kwa wadhamini na kuzijaza fomu zangu za kugombea urais kwa ajili ya kurejesha hapa na kuwa mgombea rasmi wa urais Zanzibar. Jambo la pili, nawaambia walimu wa skuli, nimedhamiria mambo mazuri sana kwao. Kima cha chini cha mshahara kwa mwalimu wa skuli ni shilingi milioni 1.5. Huyo ni mwalimu wa cheti. Kima cha chini milioni 1.5. Walimu wana kazi ngumu mno, anamfundisha mtoto tangu sifuri mpaka anajua kuandika namba 100. Hii ni kazi nzito sana. Jambo la pili, naipongeza sana tume yote ya uchaguzi, tume huru, tume nzuri. Pia naomba nitamke hichi kwa Wazanzibari, siku ya tarehe 28 ni siku ya kura ya mapema. Hili jambo lipo kisheria, tusije tukalibeza, twendeni tukapige kura tukiwa tupo katika hali ya amani. Narudia kusema Zanzibar au Tanzania kwa ujumla ni nchi ya amani. Tunawaomba Wazanzibari tuendelee kudumisha amani ya nchi. Siku ya kupiga kura tarehe 28 amani itawale, na siku ya tarehe 29 amani itawale. Wale wanaosema sijui kura mapema sijui ina matatizo ina nini, kwanza nasema tena tunaisifu sana tume ya uchaguzi kwa kutuwekea kura mapema, kwa sababu wenzetu wanaoshughulika na kutusimamia sisi siku ya kupiga kura wana kazi nzito sana, na ndio maana imewekwa kura ya mapema. Na waomba Wazanzibari, hii siku tusiibeze, hii siku tusiibeze kabisa, tusifanye masahara. Kama kuna mtu analeta chokochoko zake, tumwambie kama hili jambo lipo kisheria. Kwa upande wa chama changu, na ninaambia wanachama wangu hili jambo halizie, tuwaache wanaohusika wapige kura mapema siku hii.
Wanaorodheshwa katika mazingira ya kuingia katika mashamba ya bangi kwa ajili ya kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Nchi nyingi duniani zinapanda bangi kunyanyua uchumi, na ziko nchi ambazo zinauza bangi gunia moja milioni 20, inauza hapa Tanzania gunia moja ni milioni 6. Lakini mimi nitakapoanzisha hiki kilimo simaanishi kwamba nakusudia kufanya ulimaji wa bangi kwa uvutaji, bali nakusudia ulimaji wa bangi kwa ajili ya madawa. Hili jambo linafanyika na ziko nchi duniani zimefikia hatua za kuwa na madeni makubwa katika taifa lao, wakaamua kupanda bangi kukwamua madeni hayo.
Unamudu au humudu. Mimi kwanza ni establish kitu kimoja muhimu sana kwamba hii ni haki ya kikatiba, kila ambaye ana sifa ya kuwa nia nafasi hii, sifa zimeelezwa kikatiba. Kwanza hilo mimi nimejiridhisha kwamba hizo sifa mpaka nikaweza kugombea nafasi hii mimi ninazo na nina zaidi ya sifa hizo, la kwanza. Lakini jingine ni kwamba kikubwa katika uchaguzi huu ni kuambia watu ili wakuchague utafanyia nini. Kitu nataka mjue nyote ni kwamba tangu mapinduzi Mpaka leo huyu rais tuliye naye Zanzibar ni rais wa 8, na kila mmoja kafanya kwa mujibu wa muda na hali halisi ilivyo. Kuanzia Mheshimiwa Karume Senior, akaja Mheshimiwa Aboud Jumbe, akaja Sheikh Ali Hassan Mwinyi, wote Mwenyezi Mungu awarehemu hao. Lakini baada ya yeye akaja Sheikh Idrisa, baada ya Sheikh Idrisa amekuja Dr. Salmin, yuko hai, amekuja Rais Karume, amekuja Dr. Shein, na sasa hivi tuna Dr. Mwinyi. Sasa hao kila mmoja kwa wakati wake na kwa mazingira ya wakati huo waliokuwepo wamefanya. Si vizuri hata kidogo ukamsema mtu kwa mabaya yake peke yake. Ili uwe very fair, unamsema na mazuri yake. Kitu ambacho nataka kuwathibitishia ni kwamba mimi moja ya sifa ambazo zimenivutia ni uzalendo wangu na uzanzibari wangu zaidi.
Salum katika chama ni naibu katibu mkuu wa chama cha Tanzania Labour Party. Chama kimeniteua kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa upande wa Zanzibar. Bila shaka tuna ilani katika chama ambayo kipaumbele kikubwa pamoja na amani ambayo inatakiwa kwa kiasi kikubwa katika nchi yetu, ili yote yawe ya kuwa tudumishe amani yetu. Na hii katika hili tunatoa wito kwa wananchi wa nchi hii ya Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kudumisha amani yetu, na pia tunawaomba wananchi katika zoezi hili la kuelekea uchaguzi huu tuendeleze kudumisha amani hii. Kipaumbele chetu kikubwa cha TLP kwanza ni kuongeza fursa za kuongeza uchumi wa nchi yetu. Bila uchumi hakuna kitu ambacho kitakuwa. Kwa hiyo kwanza tuongeze fursa ya kuweza kuongeza mapato, na mapato hayaongezi bila kutafuta kupata njia ya kukuza uchumi wetu. Tuweke afya au tutoe bima kwa wananchi bure, kila mwananchi apewe bima ya afya.
Asante sana.